Watazamaji wa Haswa TV, leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe, na isitoshe leo ni weekend, tunaenda kumalizia Jumapili, Jumapili tulivu na Jumapili yenye amani sana. Kwa upande wangu mimi leo naomba nikuhadisie kwa ufupi weekend yangu ya leo jinsi ilivyokuwa na jinsi ilivyomalizika. Halafu na wewe kwa upande wako utaniambia umemaliza vipi. Lakini weekend yangu mimi leo imechukua nafasi kubwa sana katika maandalizi ya Mafia Island Festival 2024. Kwa vile tunafahamu umuhimu wake, Haswa TV leo tumefanya hatua fulani hivi, safari moja, imani yangu mtaiona. Kitu cha kwanza tumeenda Jibondo nikiwa na chawa wangu, nimeshakuwa na chawa tayari, nikiwa na wenzangu wa Haswa TV. Kitu cha kwanza tumetembelea Jibondo bwana, kisiwa cha Jibondo. Tulichokifanya ni leo iko tofauti kidogo, tumezingatia sana, tumechukua video za juu tu, hamna video za chini. Leo tutaangalia video za juu tu. Tumefika katika kisiwa cha Jibondo. Kwanza kisiwa cha Jibondo mashallah, kipo yani makazi yamejengwa kwa mstari, yani mstari ambao yamenyoka, yako safi. Kwa wale ambao hawajafika ama hawajawahi kufika katika kisiwa cha Jibondo, huu ndio muonekano halisi wa kisiwa cha Jibondo. Kama unaona kwa mbali bati la sijui rangi niseme kijani si kijani, ni mambo ya shule ya sekondari, shule ambayo imejengwa kwa zaidi ya bilioni 1 ndio hii. Lakini pia kuna makazi hayo, tumezingatia pia wakulima wa mwani ambao unaona hapo mwani wameuanika chini. Zingatia leo tumekuambia tunachukua video za juu tu. Tulivyotoka Jibondo, kwa ufupi Jibondo tumeangalia vingi, kama unavyoviona, yani tumejivunia vitu vingi vingi sana ambavyo vinapatikana katika kisiwa cha Jibondo, na toe hamasa kwa ambao hamjawahi kufika katika kisiwa cha Jibondo, basi mkija katika Mafia Island Festival 2024 ama 2024 mfike. Mbali na kufika katika kisiwa cha Mafia, kuna visiwa vidogo vidogo hivi, visiwa vya Jibondo. Karibuni kisiwa cha Jibondo, mje mjionee haya ambayo tunayaona sisi bwana. Jibondo tumeona mengi, samaki tumekaribishwa, samaki wengi tumekaribishwa, pweza pweza wa kutosha kabisa wa kuja kutia mwili damu, mambo ya mdakuzo. Tumepata hapa mambo ya supu kuja kufanya mdakuzo. Lakini tulivyotoka Jibondo tukaelekea kisiwa cha Juani, lakini Juani tumeenda Blue Lagoon, yani kwenye cave ama pango lenye samaki ndani yake, matumbawe mazuri. Tumeenda pale kwa lengo tu la ya kuangalia mazingira. Walimwengu wanaopenda maji kama samaki wameogelea, amejionea. Haya ni mazingira tunakuonyesha kuelekea Mafia Island Festival 2024. Basi mjitokeze kwa wingi kuja popote pale ulipo ambaye unaangalia hii video uhamasike. Haya ni baadhi tu ya maeneo ambayo ukifika katika Mafia Island Festival mwaka huu 2024, basi na huku ukihitaji kufika utafikishwa. Vyombo vya usafiri vipo vingi kwa ajili yenu, mtapelekwa, mtakuja kama hapa tulipo sisi. Hii ni Blue Lagoon, kwa hiyo mnakaribishwa sana Blue Lagoon. Mambo kama hayo, ukiangalia mazingira ni mazuri. Hii ipo baina ya Jibondo na Juani, naweza kusema ama Juani na Chole, katikati hapa ndo lipo. Mungu ana maajabu yake bwana, na Mungu katika uumbaji wake ana miujiza mingi. Hapa hii unaiona ni pango, lakini mbali na bahari ipo nchi kavu, yaani unashuka kwenye boti unakuja hapa unajionea maajabu ya Muumba. Mungu ana miujiza yake mbali na uumbaji wetu sisi binadamu, kutupa pumzi tunapumua tangu tukiwa matumboni kwa mama zetu mpaka tunatoka duniani, lakini pia kuna vingine ameviumba wewe ambaye haujawahi kuviona ni vya maajabu. Ni kama hapa Blue Lagoon.
Baada ya kutoka Blue Lagoon, walimwengu tukapanda gari kuelekea, no, ni mambo ya beach beach, tukaelekea Banja. Siku moja, kumbuka hiyo ni siku moja tu, tunaelekea zetu Banja. Na Banja tumefika katika kisiwa cha Tembo Nyama, kisiwa ambacho juzi tu halmashauri ya wilaya Mafia iliingia mkataba na mwekezaji rasmi kwa ajili ya uwekezaji wa kisiwa hiki. Kwa hiyo kabla uwekezaji haujaanza, tunajua uwekezaji ukianza lazima harakati za hapa na pale zitakuwepo. Haswa TV tumejifikia bwana kuja kujionea heka heka ama jinsi kilivyo. Kama unavyokiona kisiwa ni kizuri, mashallah, minazi, fukwe nzuri. Yaani kwa ufupi kisiwa kama ni mchuzi ndimu uliokolea. Hamasa tu kwa ambao mnaangalia video, naamini pia mpo ambao mnaangalia mpo katika kisiwa cha Mafia, hamjawahi kufika kisiwa cha Tembo Nyama, kiko Banja. Jamani, sio tu ukiamka Kilindoni basi wewe umekaa Kilindoni, ukiamka Banja Banja, ukiamka Jojo, ukiamka Jimbo, ukiamka Kirongwe, Baleni, Ndagoni. Muwe na kawaida 200 zenu mnazozipata baada ya kuvua baharini, ndugu zangu wavuvi. Kuna maisha nje na huko kwenye deep sea mnapoenda kuvua samaki na kutuletea huko tukatoea vimchuzi. Muwe na kawaida jamani ya kujitoa toa, mnaenda kama sehemu kama hizi ambazo ziko ndani kabisa ya kisiwa chenu cha Mafia. Hautumii usafiri wa mbali labda mpaka sijui ufike wapi, usafiri kama gharama sana. Ni kawaida tu mnajipanga kutafuta 10,000 chenu, mnaenda kutembea sehemu kama hizi. Hata akili nayo ina madeni, mawazo ya madeni. Disemba mawazo ya madeni yanapungua, mawazo ya kodi ya mama mwenye nyumba yanapungua. Ukirudi nyumbani utakutana nayo, lakini ukiwa nje kidogo ya akili. Sisi Haswa TV tukiwa kwa kama wapenda kuondoa mawazo kwenye ubongo wetu tu hivyo. Baada ya kutoka Tembo Nyama Banja, tukaelekea Bweni Mnarani Rasi Mkumbi. Tumeenda zetu Bweni Rasi Mkumbi kwenda kujionea burudani. Kitu kikubwa ambacho kimetuleta ni wakumbushe tu Bweni kwa upande wa tarafa kaskazini, huku tulikofika Rasi Mkumbi ndio mwisho wa kisiwa cha Mafia. Yaani kwa tarafa kaskazini ukifika huku hakuna sehemu nyingine tena ambayo inaendelea, labda ni mipakani na Komoro huko na Madagaskar na kwingineko. Tumefika, walimwengu akapanda juu ya mnara kwenda kushtua shtua mwili. Kafika Rasi Mkumbi tukaangalia mnara kama unavyoona, mnara mzuri. Kuna maeneo zamani huko walimetueleza wanaolinda, kulikuwa kuna pikwa majiko kama unavyoona magofu hayo ya majiko. Lakini pia ukipanda kwenye mnara mazingira ya juu unayaona kabisa mazuri. Kwa hiyo ni wape shime hamasa wale ambao hamjawahi kufika katika mnara wa Rasi Mkumbi kutoka Kilindoni, kilomita 54 na 54.2 kama sikosei, 56 ni umo umo. Karibuni sana mjionee fahari ya kisiwa cha Mafia. Kwa upande wetu Haswa TV, weekend yetu ya leo ya Jumapili tumemaliza hivyo, na tuwahamasishe tu wale ambao mmeona na mmevutiwa na hivi, karibuni katika kisiwa cha Mafia. Karibuni, karibuni sana na karibuni Mafia Island Festival, wale mlio ndani ya kisiwa cha Mafia na mlio nje ya kisiwa cha Mafia. Nafanyika utende pale pale kwenye viwanja vya mwaka jana. Inaitwa mwaka huu Mafia Island Festival 2024, si ya kukosa. Usisubiri uhadisiwe, njoo ujionee mwenyewe. Burudani mbalimbali zitakuwepo, wasanii, biashara, sababu tunaamini katika uchumi wa bluu, na uchumi wa bluu ni kuleta biashara za asili na biashara nyingine na nyingine. Maonyesho yatakuwepo yenye kupendeza, viongozi wakubwa mbalimbali watakuwepo kwenye kufungua na kufunga. Karibuni tarehe 6 hadi tarehe 8. Haswa TV tutakuwepo siku zote tatu, Mungu akitufikisha salama, kwa sababu tunaamini siku hizi pumzi ni za Mungu. Karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mwalimu Abubakar Khalfan, ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Mafia Iman, shule iliyopo katika wilaya ya Mafia, kata ya Kilindoni. Shule yetu imesajiliwa katika namba za usajili S6695. Shule Shule yetu inajihusisha na masomo yote ya mtaala wa serikali, lakini pia na masomo ya Islamic, Arabic na Quran, pia bila kuacha somo la kompyuta. Lakini shule yetu, uongozi wa shule ya Mafia Iman unawatangazia wazazi wote wa wanafunzi ambao walihitimu darasa la saba kwa mwaka 2024 ambao wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kuwa tunatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza na nafasi chache za kuhamia kwa kidato cha pili mapema sana kabla ya usajili kuanza. Shule yetu ina walimu bora na wazoefu katika ufundishaji na malezi ya watoto. Shuleni kwetu tuna mazingira bora kujifunzia na kufundishia, hivyo tunakaribisha wanafunzi wote na wazazi wote kujiunga na shule ya Mafia Iman. Mafia Iman, elimu bila mipaka. Karibuni wote.